Dutwa
Ametenda maajabu
nami siwezi kueleza.
Mama ubarikiwe.
Oh, siwezi kueleza.
Oh, siwezi kueleza. Mbarikiwe mama, mbarikiwe sana binti yangu mdogo.
Maajabu nami siwezi kueleza.
Ametenda
maajabu na Katoro
Ametenda maajabu. Asante sana mchungaji. Mchungaji amekaa. Mama ubarikiwe sana. Mchungaji yuko pale kwenye jua. Njoo usiogope. Mama ubarikiwe sana.
Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Binti yangu ubarikiwe. Ametenda
maajabu. Basi wote tumshangilie Mungu kwa kupunga mkono. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Basi wakati tunaendelea kupata hesabu,
Ndiyo.
watu wa Mungu wangapi wana njaa? Kwa sababu walio na njaa ni wachache na wengi hatuna njaa, basi tuendelee kumtukuza Mungu. Nilitamani sana wale wasio waumini wetu wapate vitabu vinaitwa Sabato ya Kweli.
Amina.
Sasa sijui wainjilisti wa vitabu hapa tupo. Kuna mama mmoja hapa amekuja akasema amealikwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amina.
Lakini pia nimemwona ametembea amekuja kutuunga mkono hapa kwa mara nyingine.
Ni kweli.
Tuna kila sababu ya kuyasimulia matendo makuu ya nani?
Ya Mungu.
Sasa wainjilisti wa vitabu hawa, vitabu vya Sabato ya Kweli vipo? Vipo? Viko wapi?
Ndio maana yake.
Aha, lipo Pendo Lisilo Kifani hapa.
Amina. Unaweza ukakileta hapa mama, utazawadiwa na mchungaji.
Mama uliyealikwa, hebu njoo. Na kama yupo mwingine tena ambaye sio Mwadventista Msabato, na yeye aje tumpe zawadi.
Njoo mama.
Mama njoo kabisa.
Umeonyesha moyo wa upendo
na Mungu amekugusa, umeanza kutembea unakuja.
Amina kabisa.
Kwa hiyo kama kuna mwingine pia ambaye siye Mwadventista, na wainjilisti mpo hapa mna vitabu, tuje pia.
Amina, Amina, Mama ubarikiwe sana mama.
Vinginevyo Dogo Sangele.
Kama kuna kingine tunaomba.
Dogo Sangele mwinjilisti njoo tafadhali.
njoo, mwinjilisti Njoo mara moja mwinjilisti.
Mama afadhali umekuja, karibu sana.
Bwana akubariki sana.
Kama kuna mwingine pia ambaye si Mwadventista pia aje.
Amina.
Wainjilisti wako hapa na ubatizo umetangazwa.
Amina.
Tukilala sana tutafanyaje?
Amina kabisa.
Miombeshi. Tukilala tutafanyaje?
Tukusangerejiwa.
Sasa na sisi hatutaki kusangelejiwa.
Amina.
Kwa hiyo kama kuna mwingine sio msabato na amekuja katika mkutano huu na kiona kitabu cha Sabato ya Kweli pia kinakuja, mama, Mungu akubariki sana kuja na kitabu hicho. Karibu sana mama.
Amina. Mama abarikiwe.
Siku nyingine wainjilisti, sasa yale mabegi msiyaache.
Mwe mnakuja Jumatatu.
Maana hata kama ni malipo yatafanyika baadaye, baada ya Sabato. Kwa hiyo wainjilisti wenzangu pia muendelee kutembea na nyenzo za kazi hizo.
Amina.
Tumeiona njia ya uzima, tumeiona njia, njia, tumeiona Awabariki. Pastor, sasa
Amina. Mchungaji sasa anakwenda kutoa zawadi. Karibu mama, Bwana kubariki sana. Karibu katika siku moja tunapokuita kwa ajili ya ibada. Binti yangu barikiwe, anawashika mkono pale. Bwana kubariki. Na bibi yuko hapa. Sabato ya kweli imekwenda wapi? Mpe bibi yangu ubarikiwe, wajukuu atakusomea na kadhalika.
Sabato ya kweli
Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
hakika. Amina sana.
Mchungaji amewapa zawadi hapa, amewapa zawadi na sasa wamepewa na mikono ya asante sana.
Asante sana mama. Sasa tunaomba tu ujitambulishe na bibi, usiende bibi, njoo.
Bibi njoo. Zogo ngikolone. Zogo. Zogo tamu. Zogo mama.
Hakika Mungu ametenda nini?
Maajabu.
Sasa wageni wetu karibuni sana, mjisikie amani.
Amina. Kabisa.
Naona kanisa la Mungu lilivyo, yaani kila mnayemuona ni mzee anatabasamu.
Ni kweli. Amina. Amina.
Kwa hiyo sasa mama, hebu tuwape nafasi kidogo hawa wapendwa waseme japo.
Mchungaji anawashika mkono, mbarikiwe. Mmoja.
Karibu sana mama.
Mama karibu. Shukrani zako na kadhalika na kadhalika.
Asifiwe.
Amina.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amina.
Nafikiri nilitambulisha wakati wa kutoa kale ka mchango.
Ni kweli.
Narudia mara ya pili. Kwa jina naitwa Christina Mwita.
Ndio.
Ni kutoka Masewa.
Amina. Karibu sana.
Karibu sana Masewa.
Amina. Ubarikiwe sana mama.
Nilikuwa nasali kanisa la walokole.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi nikijisikia kidogo naenda.
Amina. Karibu na huku ujisikie, karibu na huku unapojisikia.
Mpaka sasa akijisikia kidogo anafanyaje?
Anakwenda, lakini huku atajisikia sana. Amina.
Amina sana.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina. Kule kidogo huku saa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Naam. Amina. Namna hiyo. Sogea binti yangu, siogope. Siogope binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Neema Matondo kutoka Masewa.
Amina. Amina. Wewe baada ya kupewa kitabu.
Bwana sali Roma.
Ndio. Amina. Karibu sana.
Anasema alikuwa anasali wapi?
Roma.
Barikiwa sana mama.
Alikuwa.
Mama sogea.
Amina. Hello imai. Lina lyako.
Ūnene natogilwe Ilina lyane lya mkaya ndīko Maweshi, ndīko Maweshi Magwanga.
Eh. Ere nani? Ehe. Magwanga.
Ūbonaga lūūlū ūnene nakasalīlīlaga aha īyo īyūko yaho.
Ehe. Eyaho. Ne obeja sana. Ne lero hange getomo wizeraga ne nyume yenge.
Nalīho dūhū.
Tupo wajingano tilongoja. Amina, amina. Karibu binti yangu. Karibu binti. Tukukuwela, tukuiwela. Amina.
Kwa jina naitwa Mbelesiana Lung'wecha.
Mbelesiana Rungwecha
Nimeishi Masewa.
Masewa. Karibu sana.
Nimesali kanisa Milima.
Amina. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana.
Basi baada ya huduma hii nadhani tunawashukuru sana, karibuni sana, na ikimpendeza Mungu tuna ubatizo juma ngapi? Tarehe ngapi Pastor?
Tarehe 12.
Tarehe 12 tunao ubatizo hapa, karibuni sana.
Amina. Amina. Barikiwe sana.
Basi mnaweza mkarudi sasa kuketi.
Amina.
Amina sana. Mkutano mnasemaje?
Amen.
Asante sana. Basi jumla ya fedha ambayo tumekusanya hapa kwa sasa katika msafara huu wa Mchungaji Mpina ni shilingi 1,058,650.
Amina.
Na fedha taslimu ambayo imetoka kwa sasa ni shilingi 558,650.
Amina.
Fedha ambayo iko nje na itakuja ni shilingi 500,000 pamoja na mbuzi wawili pamoja na madebe matatu ya mahindi.
Amina.
Haleluya mkutano.
Amen. Amen.
Haleluya mkutano.
Amina.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Tusimame tupate kuomba.
Wote tusimame.
Na tunapokwenda kuomba, weka maagano na Mungu wako.
Sadaka ambayo umeiahidi, basi muombe akuwezeshe. Weka lengo. Weka lengo, na itakapokuwa imepatikana basi usicheleweshe, ilete mahali pake. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini kwa kweli yule mtu ametoa kiwanja, Mungu ambariki.
Amina. Amina.
Pamoja na wengine tuliobarikiwa, lakini Mungu ambariki sana.
Amina.
Kwa kutoa kitu kama hicho. Mungu akubariki sana. Mwinjilisti ambaye ametoa 500,000, Mungu akubariki.
Amina.
Unajua wapendwa, nawaambia siri hii kwamba sadaka usipotoa ikakuuma, yani ikaumiza moyo, bado hiyo sadaka inaweza ikawa na mashaka sana.
Ni kweli. Kweli.
Lakini ukitoa kitu kikakuumiza moyo wako, hicho ni kitu ambacho ninaamini ya kwamba hata Mungu anaona kwamba umetoa.
Amina.
Kwa hiyo ninawashukuru wote kwa kutoa, maana hatujui kila mtu ametoa kutoka wapi, lakini ninawatia moyo, nenda katafakari, yani jifunze kutoa kwa kuumia.
Kweli.
Unapotoa kwa kuumia, hiyo inaonyesha ya kwamba umetoa kutoka moyoni.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awabariki, na wale ambao tumetoa ahadi zetu, basi tujitahidi kwa neema ya Bwana tuweze kuzikamilisha.
Amina.
Na nyumba hiyo iweze kukamilika na jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu uliye juu sana, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, wana wako tumekaa hapa tangu asubuhi, tumesikia maneno yako, lakini pia tumeitika kukutolea kwa ajili ya kazi yako.
Amina.
Tunatambua Yesu kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao shetani ameshika uchumi akijitambulisha ya kwamba yeye ndiye mkuu wa dunia hii. Lakini Bwana, kama ulivyosema katika neno lako, dhahabu ni ya kwako, pesa zote ni za kwako, hata wanyama wote ni wa kwako. Sasa ninaomba kwa mamlaka ya neno lako na ahadi zako, watoto wako ambao umethubutu kusema mambo makubwa mengine ambayo hata wajui watayakamilishaje, lakini kwa sababu wameyasema mbele zako na wewe umesikia, na wewe ukiwa mwezeshaji mkuu, kamwezesha kila mmoja aweze kukamilisha nadhiri yake na jina lako likatukuzwe sana.
Amen.
Kambariki kila mmoja alivyotoa. Wengine wametoa tu pesa ndogo, lakini kwa kweli ndicho kiwango walicho nacho. Ninakuomba sasa Mungu muumba wa mbingu na nchi, kawabarikie hao watu katika mashamba yao, katika biashara zao, katika mifugo yao, kama mtumishi wako alivyosema, wengine wametoa kulingana na wanyama wao.
Amen. Amen. Amen.
Kawafanye hao wanyama kuzaa hata mapacha, hata ng'ombe inawezekana wakazaa mapacha.
Amen.
Katende hivyo kwa ajili ya jina lako. Tunaomba kwa ajili ya mtaa wa Dutwa chini ya mtumishi wako Pastor Makambi, kalete umoja, ondoa manunguniko, ondoa mapandikizi ya shetani katika mioyo yetu, maana sisi wote ni watoto wako.
Amen.
Kalete umoja na mshikamano. Wanaponia kufanya jambo fulani kama leo tulivyoona hivi, kazidisha umoja huo na jina lako likainuliwe.
Amina.
Sasa Yesu, tunapopumzika na kwa ajili ya chakula, tunakuomba ubariki chakula.
Amina.
Tunaomba ubariki watu watakapokuwa wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali. Ulinzi wako ukaambatane na kila mmoja wetu.
Amina.
Tufike salama, tutakapokuwa tumekutana tena tukalisifu jina lako.
Amina.
Tunaomba hii pesa ambayo imetolewa ikafanye ile kazi ambayo imekusudia.
Amina.
Ikiwa kuna mahali kuna mawazo yoyote yasiyofaa, shetani anahitaji kuipeperusha, tunaomba Bwana akaweke mkono wako. Mkono wako ukawe mzito kwa kila mmoja aliye na nia mbaya.
Amina.
Na jina lako Bwana ikawe na nguvu katika moyo wa kila mmoja wetu, kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.